Waswahili na kuiteni hapa, hatimaye lile sakata la dabi ya Kariakoo imepatiwa ufumbuzi, na hii ni baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa rasmi sasa kwamba dabi itachezwa tarehe 25 mwezi huu hapa, yani manake ni wiki ijayo hapa, yani karibuni tu hapa tarehe 25 ndo dabi itachezwa kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sport Club. Haji Manara ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba tutacheza tarehe 25 Juni insha Allah. Hiyo ni baada ya taarifa kwa umma kutoka kwa bodi ya ligi kutoa kwamba tarehe 25 dabi itachezwa kama kawaida. Sasa hii imepokelewa vipi na wadau mbalimbali wa mpira ama wa soka? Tuangalie kwenye comments mbalimbali ambazo wadau wameweza kuandika kuhusiana na jambo hili ambalo lilikuwa linaendelea huko mitandaoni, sekeseke hili. Huyu anaitwa Mbiki 85 anasema swali, viongozi wa bodi wamejiuzulu? Tunafahamu kwamba wanayanga walikuwa wakitaka viongozi wa bodi ya ligi waweze kujiuzulu kutokana na kwamba walihisi kwamba wanaonewa kwa namna moja ama nyingine. Huyu anaitwa Damian KMT anasema sasa Makolo, ile barua yao ya jana itakuwaje? Tunakumbuka Makolo waliweza kutuma barua jana bodi ya ligi huko na nini. Lakini huyu anaitwa Mbwete Fighter anasema kaka, nakumbuka posti yako ya hatuchezi leo ukue mpole. Haya, tukutane uwanjani tarehe 25. Bila shaka ni Haji Manara aliweza kuposti posti moja kwamba hatutocheza. Hatuchezi. Ni wanayanga wengi sana waliweza kuposti hiyo hatuchezi, na mpaka viongozi nao wakasema hatuchezi. Lakini hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwaita viongozi wa Simba na Yanga, na wamekaa mezani na kuliweka sawa hili jambo na limekwisha. Sasa dabi itachezwa officially tarehe 25 inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia. Sasa Mwijaku bwana ameweza kuingilia hili jambo kati na kuweza kuandika maneno kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu tusome hapa alafu tarudi kwa ajili ya kutana bye. Yes, huyu ni Mwijaku hapa ameandika hivi na anasema mama nani kama mama, akamtagi pale Samia Suluhu na kusema kwamba kwa matakwa yangu utuongoze milele, sababu una moyo wa huruma na upendo kwa Watanzania. Jamani, tukutane taifa tarehe itakayopangwa. I love you mama. Bila shaka tarehe imeshapangwa bwana Mwijaku. Tarehe ni tarehe 25. Mwijaku amezungumza namna gani ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotumia busara zake na kuweza kulisuluhisha hili jambo ambalo limekuwa kwa muda mrefu likigonga vichwa vya habari na kugonga vichwa vya watu wengi kwamba dabi hii itachezwa ama haitachezwa. Sasa dabi itachezwa tarehe 25. Ni hayo tu ambayo nimekuletea kwa muda huu hapa. Mimi naitwa Mswahilina. Ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.